Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa kuwa matibabu ya ugonjwa wa figo nchini imekuwa na gharama kubwa sana, na kwa kuwa bima ya afya kwa sasa haitoi huduma ya ugonjwa huu, je, ni utaratibu upi mbadala wa serikali ili kusaidia kundi la wananchi wa ngazi za chini, kwa sababu ugonjwa huu unawakabili rika mbalimbali nchini?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Spika, labda nimwambie kaka yangu kwamba bima ya afya inatoa huduma hiyo. Ndio maana katika presentation tuliowasomea wabunge utaona eneo linalotumia fedha nyingi kwenye eneo la bima ni eneo hilo, lakini inawezekana mbunge anamaanisha bima ya afya ya CHF ambayo ndio iko kwenye majimbo yetu. Ile bima ya afya ya CHF ndio maana tulitaka tuitafute namna ya kuiboresha iweze kuwapa wananchi manufaa mazuri zaidi. Kama ambavyo nimesema kwenye maswali ya nyongeza, utaratibu ni ule ule, lakini niendelee kusisitiza waheshimiwa wabunge wenzangu, tuendelee kuwa mabalozi wazuri wa bima ya afya kwa watu wote, kwa sababu ndipo tutakapoweza kupata suluhisho la kudumu kwa matatizo haya.
Mheshimiwa Kabati.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi niulize swali dogo la nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, huu ugonjwa wa figo, ugonjwa ambao unatesa sana kuanzia sasa hivi mpaka watoto wadogo sana. Lakini gharama za matibabu ni kubwa sana. Wakati sasa hivi bima haijaanza, kwa nini wasiondoe?
Uliza swali, uliza swali.
Kwa nini wasiondoe gharama kwa ugonjwa huu tu? Kwa sababu watu wengi wanakufa kwa sababu ya kukosa pesa ya matibabu.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nimwambie tu Mheshimiwa mbunge kwamba mlisikia juzi kwenye bajeti yetu kwamba rais wetu ametoa bilioni 5 kwa ajili ya kuwasaidia watu wasiojiweza kwenye eneo la matatizo ya figo na mengine. Lakini bado tuna utaratibu mzuri sana kama nchi wa kuweza kuwapa exemption wale ambao wasiojiweza. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge, nafikiri kikubwa ambacho naendelea kukuomba mbunge, uwe balozi mzuri wa bima ya afya kwa wote, kwa sababu suluhisho la kudumu kwenye matatizo haya. Tuna magonjwa mengine hata ni asilimia 15, hii ni asilimia 7, wanateseka sana Watanzania. Kwa hiyo mimi nachosema tuwe mabalozi wazuri ya bima ya afya kwa wote, tutapata suluhisho la kudumu kwenye tatizo hili.
Mheshimiwa Waziri, mitambo yenu mmenunua kwenye makampuni ambayo gharama zao ziko juu sana. Tafuteni makampuni ambayo yanauza vifaa hivi ambavyo gharama zake za chini, ili wananchi wapate huduma bora na waweze kuokoa maisha yao. Mheshimiwa, tunaendelea Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara.
Nimepokea Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Shangazi.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, naomba sasa swali langu namba 382 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri.